Oh yes. Karibu tena kwenye channel yako ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania. Bila shaka siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Asante sana Mudi. Afya ndugu yangu.
Vipi Team Kiba kwanza? Tuanze na Team Kiba, ilikuwaje Team Kiba? Mechi ya Team Kiba ilikuwaje hapa?
Huko ndugu yangu njaa. Njaa kweli kweli.
Nasikia mtu kala sita.
Kala sita, kakosa penalti mbili, unapewa mbili, unakosa zote.
Lakini watu walikisifu sana kikosi cha Alikiba, ilikuwaje?
Walijaa. Walikisifu sana na walijaa, ila tatizo moja.
Nini tatizo? Nini tatizo?
Mabisho wanasema mabisho.
Kwa hiyo walichukua mabisho, lakini Alikiba fani yake ni mziki, kwa hiyo sio tatizo kuchukua mabisho yani.
Walicheza walisema mara kaweka bandage mkononi, mara vipi? Bwana, mechi ilikuwa nzuri sana, watu walifurahi sana. Walifurahi sana sana.
Tuachane na hilo.
No.
Nasikia kuna kitu kipya tena kimejili.
Kipya kipo.
Kitu gani tena hiko?
Jangwani huko.
Jangwani, nasikia kumenuka huko Jangwani.
Sio jangwa lile ambalo unaona kwamba hamna kivuli au nini au miti.
Wananchi
Ni wananchi, ni timu ya wananchi.
nasikia wamekiamsha tena.
Limewafika hapo.
Ni balaa nasikia. Twende kazi.
Bwana, ni usajili, tunazungumzia usajili wa Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi. Unajua ni timu kubwa eh?
Wamefanya usajili.
Unajua hilo?
Ukizungumzia Yanga ni timu kubwa yani. Ni timu kubwa.
Timu kubwa, zingine zimeanza kuzaliwa sijui.
Ndio timu mama katika ukitaja Tanzania, ndio timu mama.
Unaona? Imezaliwa 1935. Umeelewa?
Tusipoteze muda kwanza. Golikipa wamesajili golikipa hivi?
Sasa timu itaacha kuwa golikipa.
Kweli?
Kuna vitu.
Twende tukaone golikipa nani?
Kuna vitu. Golikipa kuna jamaa mmoja anaitwa Shikalo.
Shikaro kwa wapi?
Shikalo kutoka Bandari ya huko Kenya huko.
Walimuona kwenye nani? Sport Pesa hii?
Sport Pesa ile.
Nampata Shikaro, nampata.
Shikalo, Nyanda. Unajua golikipa kwa Kiswahili anaitwa Nyanda, unajua hiyo?
Ya hiyo Nyanda.
Nyanda huyo.
Ni balaa, Shikaro hivi nani striker amepata striker?
Umeona? Kuna Shikalo. Huyo. Ukizungumza striker sasa ndo pale. Yaani sikiliza nikwambie Mudi.
Yep.
Ukizungumzia wachezaji wote wa Afrika, unaona?
Yep.
Matimu zetu sisi za ligi kuu hizi zinasajili wachezaji kutoka humu humu ndani ya Afrika.
Yes, nakupata.
Ila timu za Ulaya zinasajili huku huku Afrika.
Yeah.
Sisi hatusajili wazungu.
Yep.
Umeelewa? Sasa wachezaji wazuri wote wa Afrika wapo Yanga.
Mara ndio. Kweli?
Wapo Yanga.
Twende, hebu nipe striker mmoja. Striker mmoja tu.
Striker kuna jamaa anaitwa Issa Bigirimana.
Issa Bigirimana. Wa wapi huyo?
Abanya Rwanda. Mtu wa Rwanda huyo.
Nyarwanda huyo.
Banya Rwanda hiyo. Unaona bwana? Kuna kitu tena kinaitwa Papi Sibomana.
Twende Papi.
Sibomana.
Naye wa wapi?
Banya Rwanda vile vile.
Kazi ipo.
Timu fulani fulani hivi. Hiyo timu fulani fulani maana ilikuwa inatamba tamba sana.
Najua tu wapi.
Sasa kuna dawa imepatikana.
Najua tu ni wapinzani wa jadi.
Sasa okay.
Twende midfield kati hapo, kati.
Kati.
Kuzungumzia timu wajua katikati ndo penyewe. Kati hivyo amepata
Kuna kitu hicho baba. Kutoka Malindi ya Zanzibar huko.
nani? Malindi ya Zanzibar.
Abdulaziz Makame Bui. Umeona eh?
Kazi ipo.
Bui.
Kazi ipo.
Kuna kitu kinaitwa Papi Sibomana hiki, Issa Bigirimana, hivi vyote ni vitu kutoka Rwanda.
Rwanda hivyo.
Moja kwa moja hivyo.
Beki, hivi beki yupo?
Beki. Hapo sasa unawagusa penyewe pale. Vile vichwa vile jamaa.
Huo ndo mzizi. Huo ndo mzizi, ukisikia mzizi wa timu ndo hapo.
Vile vichwa. Ndio hapo sasa. Ali Ali KMC.
Kumbe hapo ndo napata picha halisi. Hadi Ali Ali upo.
Uliona mijichwa? Twanga kichwa kule.
Au alikuwa nani?
Kaseje ilikuwa twanga kichwa kule.
Kumbe alikuwa anaichangia Yanga nasikia. Utani.
Lakini game tu.
Lakini wanasema game. Kwa hiyo tuendelee.
Kuna game tu.
Beki ndo huyo.
Beki ndio huyo tena. Kuna kitu kinaitwa hiyo hapo Ali Mtoni Sonso kutoka Lipuli FC, Bana Paruhengo.
Huyo nampata. Yupo hata taifa yupo eh?
Timu ya taifa ni beki wa kati.
Timu ya taifa. Huyo yuko vizuri.
Wanaenda Yanga, wanaenda.
Hapo
Kuna kitu kinaitwa Lamine Moro alifanya mazoezi na Simba Sport Club kwenye mazoezi ya kwenye mechi za Sport Pesa.
jamaa mmoja tolotolo hivi.
Tolo vizuri Mgana huyo.
Yule yuko vizuri. Na sijajua Simba kwa nini wamemwacha yule mtu.
Mimi naona Simba kaona labda nini sasa.
Hapo Simba mabeki wapo wengi sana.
Pale begi ziko nyingi.
Beki zipo nyingi.
Lakini semea nini? Hiki kitu kilikuwa kizuri, Yanga wamekiona.
Wamekiona.
Simba hapo watakuwa wamezubaa. Tutaona kama
Kwa hiyo msimu ujao tutarajie mambo mengi, mambo makubwa msimu ujao.
Yanga bwana ni kiboko. Yanga inakuja sasa kuchukua nchi, si timu ya wananchi.
Kwa hiyo Ali Mtoni Sonso,
Hadi Mtoni Sonso.
kuna
Kuna kitu kinaitwa Mo Kamara, piki huyo anaitwa Mo Kamara. Hii defender.
defender hiyo.
Hii defender hii. Bila shaka kutoka Senegal.
Yeah.
Unaona eh?
Yanga wameamua.
Kuna
Lakini kwa mfano ukihesabu hapo wachezaji wa kigeni wapo kama wangapi hapo?
mchezaji wa kigeni hapa.
Hapo waliosajiliwa hapo wapo kama wangapi?
Unapata 2, unapata 3, unapata 4, unapata 5, unapata 6.
Kama ukipata 6, je, wachezaji ambao wapo Yanga sasa hivi wa kigeni ni wangapi?
Unaona
Ni kama 4.
eh? Kama yupo Tabani Sikara Kamsoko, Hamisi Tambwe, Klaus Mkizi Kindoki.
Yeah.
Huyu Kindoki unajua ni maarufu kuliko wote pale kwa sasa.
Yeah.
Alafu kuna Papi Shishimbi Kabamba.
Lakini nilisikia tetesi kwamba Kindoki anatolewa kwa mkopo. Nilisikia nyepesi nyepesi yani hizo.
Aende wapi?
Hapa Singida United.
Kaitwa na kocha yule. Hawezi kuondoka, kaitwa na kocha.
Okay, tutaona
Lakini kuna kitu bana kinaitwa Maibin Kalengo kutoka Zesco United ya Zambia.
maybe. Huyo kuna mechi hata mimi nilikuwa nafuatilia, yuko vizuri kwa spidi, ni mchezaji mwenye kasi na najua chenga. Kwa hiyo Yanga hapo niwapongeze.
Ni kweli Yanga.
Niwapongeze. Hapo kwa hapo niwapongeze.
Kwa mambo ya msimu ujao si kubebwa, si na nini.
Wataja hizo tena zitakuwa za mpira.
Hazitakuwepo. Kikosi kikali sana.
Hazitakuwepo.
Kikosi kikali.
Mtesi kali.
Ila kitu kingine
Yep.
wasije sasa tena wakaanza wakawa wamemaliza nafasi, alafu ndio wanaona wachezaji wengine wazuri. Alafu wengine wakaanza kusajili sasa. Maana katika usajili hamna vipolo.
Ya usajili una vipolo kama Tanzania, unajua katika kanuni ya Tanzania wachezaji wa kigeni ni 10.
Vipolo hamna vipolo. 10.
Ukimaliza 10 basi.
Inabidi tuteme haraka haraka kabla ya kufungwa dirisha. Unajua dirisha kubwa hili.
Alafu usajili. Ya hii kubwa, itachukua muda, itachukua muda.
Dirisha kubwa itachukua muda. Kwa hiyo inabidi na wenyewe wa Yanga watulivu, hasira zao wapunguze.
Apunguze hasira. Yeah.
Wasajili tu vizuri pasipo na pressure, maana wakisikia wenzao bado hawajaanza.
Lakini kwa usajili wa Yanga ni wapongeze Yanga.
Yanga wamefanya kazi, wamefanya vizuri kwa sababu timu ilikuwa na
Wamejitahidi, wamejitahidi. Maana hata mimi nilikuwa naishangaa. Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba huu ni mchango wa wananchi.
mchango wa wananchi. Sio bakuli lile.
Sio bakuli la wachezaji au kuna
Lile. Uchaguzi walifanya.
uchaguzi walifanya?
Uchaguzi walifanya, kwa hiyo kuna wadau wametia mkono pale. Na hiyo timu ya wananchi, haiwezi timu ya wananchi wamekuja kuchukua timu yao.
Kweli wananchi wamerudi.
Wananchi. Mtu yote atakuwa mwananchi wako atakuwa wewe Yanga.
Kweli.
Wewe Yanga, wewe timu yako ile si Bumbuli.
Kwa hiyo tukisema Simba sio wananchi kweli?
Simba Sport Club. Simba Sport Club.
Wanaoshangilia sio wananchi kweli?
Shaka, lakini Yanga ndo wananchi.
Ndio wananchi eh?
Yanga ndo wananchi bwana. Timu ya wananchi.
Tuachie
Dar es Salaam Young African Sport Club.
Yanga Afrika. Jangwani hapo.
Jangwani. Unajua hii timu bwana inabidi ifanye mambo kama inayofanya haya.
Kwa sasa hivi wameamua.
Kwa sababu wameamua na msimu ujao nahisi wataweza kupata ubingwa mapema. Mapema.
Wakijituma na niwapongeze kwa msimu uliopita kutokana na hali mbaya ya kiuchumi wamejitahidi.
Wamejitahidi sana
Walikuwa na hali mbaya ya kiuchumi hadi kushika nafasi ya pili, tuwapongeze, tuwapongeze.
sana. Hata kwenye FA wamekuja kutolewa hatua za mwisho sana.
Tuwapongeze, tuwapongeze yani.
Hatua ya nusu finali ile Mwinyi Zahera papa maneno.
Kocha wao amejitahidi, sema maneno kwenye media ni mengi sana. Kocha wajua sometime ongea uwanjani, ongea kwenye pichi. Usiongee kwenye media sana.
Lakini hakuna muda mwingine unafundisha mpira afu unafundisha na bodi ya ligi.
Hapana, kuna msemaji. Ndio maana kila timu inakuwa na msemaji.
Lakini bodi ya ligi kule sasa kama inafanya fanya mambo.
Inakosea? Unaandika barua, kuna barua, kuna sheria unafuata, kuna kuandika barua, unapelekea bodi ya ligi, inaangalia kama hapa imekuwaje. Mtu anatolewa pointi 3. Kwa hiyo sio kwenye media uwezo kupata nani pointi 3.
Kwa hiyo ile kusema timu nyingine inashinda mamechi kutushindia timu nyingine wala.
Hiyo hapana.
Papa Mwinyi Zahera ni kocha ambaye mimi nakubali sana kocha. Bwana, hapa ndo mwisho wa masuala yote ambayo tumezungumzia hii leo kuhusu usajili wa Dar es Salaam Young African Sports Club.
Afrika.
Usikose ku
Subscribe hapo chini na kucomment na like na share.
Share. Kama vitu vizuri una share.
Una share.
Alafu zile comment sisi tunasoma.
Unasoma na pendekeza tufanye nini, unaweza tufanye nini kwenye channel yetu.
Unaona? Kwa hiyo usikose muda mwingine kutusikiliza katika masuala yote ambayo yatajiri. Nashukuru sana kuchukua time yako hadi muda mwingine.
Okay, hapa ni Mod Tz na Side Boy. Bye bye.